Refresh.
And on the other side, Young Dar es Salaam, Young D, what's good kuhusu post yako ya juzi kati? Kama 4 days back uliandika ujumbe mrefu kwenye ukurasa wako wa Instagram, mwisho ukamalizia kuhusu plani yako ya kufanya muziki wa kumsifu Mungu featuring Ben Pol. Labda uielezee kwa upana kidogo kilichokusukuma hadi ukaamua kuandika ile caption, ilikuwa ni nini? And tell us, plans za kufanya ngoma ya kumsifu Mungu ni mwendelezo au inakuwaje?
Ilikuwa ni story ya ukweli ambayo nilikuwa nimekaa na mtu akanihadisia, ambayo mimi niliguswa sana kwa sababu mtu alijaribu kuzungumza kwamba ni jinsi gani alipata matatizo ya mshtuko akashindwa kupumua kwa kawaida, akahitaji msaada wa kihospitali, akumwekea mashine za kupumua, ambapo alikuwa kwa masaa 8 tu. Baada ya kupata nafuu akapewa bili ya ile matibabu ya ile mashine, akaambiwa ni pound 5,000, sasa na milioni 14 na ushare kwa masaa 8, imagine. Lakini huyo mtu imagine ana miaka 90 anapumua free, haja Mungu hajamdai pumzi. Sasa akawa anajiuliza imekuwaje kwa masaa 8 tu nimejua. Kwa akajiuliza maswali mengi, akajikuta analia. So wakati anaelezea hiyo story nikaguswa, nikasema je, sisi tunakumbuka hii thamani ya pumzi tunaitumia ukiamka salama nini, au watu tunaamka asubuhi na kuanza kulalamika, kuomba? So kwangu mimi niliona kama ni kitu ambacho ni share na watu followers na watu wote ambao nadhani tunamwamini Mungu, na nadhani ni kitu ambacho lazima kikugusa ukiwa ni mtu ambaye unajaribu kujifikiria na kushukuru kwa kile ambacho unacho. Una miguu, una mikono, unapumua, unatakiwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. That's all I can say. Na ndio maana nikabidi ni share na watu. So nilifikiria kwa sababu ya hivyo nisiishie tu pale tu, nikafikiria kwamba huenda niandike wimbo pia kujisikia ni ku praise, kushukuru, siombe chochote kwa Mungu, ni kushukuru. So luckily Ben Pol pia akarespond kwamba
And is this the reason kwa nini siku hizi unasikika ukimtaja sana Mungu au kuna la zaidi?
nikiacha kumshukuru Mungu, yani nitakuwa nakosea sana, kwa sababu Mungu amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yangu kwa muda mfupi. So naweza nikasema kwamba I'm so grateful kwa sababu naamini isingekuwa ni yeye, isingekuwa hapa nilipo. So siwezi kuacha kusema asante sana dear God. Yeah.
Na kumekuwa na issue za kimaadili. Vipi kuhusu mwonekano wako, the way unavaa, your hairstyle and stuff like that? Hujawahi kuhofia kukuletea shida, labda watu wakakujudge tofauti?
Hapana, hapana. Kiukweli na sidhani kama ni sahihi hata kwa binadamu kumjaji mtu mwingine kwa vitu kama hivyo, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Unajua sifa moja ya binadamu ni hujakamilika. So ukiwa umekamilika na maisha sio binadamu, ni malaika pekee labda ndio amekamilika. Kwa hiyo ukishajua hivyo inamaanisha hauna room ya kumjaji mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya hivi kuna hivi viwili vinakuangalia mwenyewe. So jiangalie wewe, dili na wewe tu mwisho wa siku. Mimi mwenyewe naangalia jana na leo, nimeongezeka, nimepungua. So hiyo ndio sehemu pekee mimi naweza nikaji challenge, lakini sio kumjaji mtu mwingine au mtu mwingine kunijaji. So mtu akinijaji mimi, it's not my problem, hiyo ni tatizo lake.
Refresh.